Mtazamaji wangu, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus in Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Joel Complex na TLM, mita 100 utakuwa umefika kanisani na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Jumanne na Jumatano tuko na huduma. Service ya kwanza inaanza saa 1, service ya pili inaanza saa 4. Nimekukaribisha na Mungu atakubariki. Jambo lingine ningetaka tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya na hata tuombe kwa sababu ya hii mambo ya ugonjwa ya COVID-19, ili Mungu akasimama na Mungu akajitukuza, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kutuondolea ila Mungu tu peke yake ndiye anaweza kutuondolea. Na tena ningetaka tuzidi kuombea kwa sababu kuna hii roho ya watu kutoana uhai, watu kuuana, hiyo roho tukatae na tuambie Mungu aweze kusimama nasi, kwa sababu tu ulinzi mwema unatoka mbinguni. Mungu akitupatia ulinzi wake na atufiche katika Zaburi 91, mambo mazuri inaenda kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka nilete neno la Bwana, lakini kabla nilete neno la Bwana, ningetaka nikupatie namba ambazo unaweza tumia prayer line, au unaweza tuma sadaka yako au fungu lako la 10 na Mungu atakubariki. Namba ambayo unaweza tumia ni 0722 26 63 13, 0722 26 63 13 au 0722 61 59 90, au ingine ya prayer line ambayo tumekuwa tukitumia kwa muda mrefu 0722 81 29 74. Ukitumia hizo namba, Mungu enda kukubariki na kukutenda mema.
Funga macho yako, inua mikono yako juu. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa umbali huu ambao umetuleta. Sifa zote, heshima na utukufu zikurudie. Imefika ni wakati mwingine Baba wa kuweza kupokea neno lako. Tunamuombea mnenaji wa neno siku ya leo Baba, mimina mafuta yako zaidi ndani yake Baba. Roho wako aongezeke na apanuke ndani yake. Mpatie ufunuo wa neno Baba. Neno lako likomboe, libariki, litufundishe Baba. Katika jina la Yesu tumekataa kila roho za upingamizi na utatanishi.
Ndio.
Roho zote chafu zimeshindwa katika jina la Yesu.
Yes.
Katika jina la Yesu Baba tumeomba na hata kushukuru. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri tunapokaribisha mtumishi wa Mungu Apostle.
Amen. Thank you, thank you, thank you. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni vile unajua, zaidi ya yote nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimesimama mahali hapa nikiwa nimeokoka na ninajua ya kwamba siku moja tutaenda mbinguni kusifu Bwana tukiwa tumeokoka. Amen. Ningependa tufungue Biblia zetu katika kitabu ya Joshua. Nataka Reverend Mathenge unisomee vitabu ziko hapa. Wacha tusome zote juu ya masaa, tusikule muda sana.
Yes.
Joshua 7:12.
7 12.
Hiyo usome mpaka 12. Joshua 7:19 mpaka 26.
Yes. Asante. Joshua 7 kuanzia mstari wa 19. Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, mtukuze Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli.
Aha.
Msifu na kisha uniambie yale uliyotenda, wala usinifiche.
Ndio. Aha.
Akani akamjibu, ni kweli nimetenda dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, na hivi ndivyo nilivyofanya.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Nilipoona vazi moja zuri kutoka Shinari kati ya nyara, shekeli 200 za fedha na mchi wa dhahabu wenye uzito wa shekeli 50, nikavitamani na kuvichukua.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Nimevificha ardhini ndani ya hema langu, na fedha iko chini ya vitu hivyo.
Ndio. Ndio.
Basi Yoshua akawatuma wajumbe, nao wakakimbia hemani kwa Akani.
Aha. Ndio.
Na kumbe vilikuwa vimefichwa hemani, na fedha ikiwa chini yake.
Ndio. Aha.
Wakavichukua hemani na kuvipeleka kwa Yoshua na watu wote wa Israeli.
Aha.
Nao wakaviweka chini mbele ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio.
Yoshua pamoja na Waisraeli wote wakamchukua Akani mwana wa Zera pamoja na fedha, vazi, dhahabu, watoto wake wa kiume na binti zake, ng'ombe, punda na kondoo wake, hema lake na kila kitu alichokuwa nacho, na kuwapeleka kwenye bonde la Akori.
Ndio. Ndio. Aha.
Yoshua akamuuliza Akani, kwa nini umetuletea taabu?
Ndio.
Mwenyezi Mungu atakuletea taabu wewe mwenyewe leo. Waisraeli wote wakampiga Akani kwa mawe mpaka akafa.
Ndio.
Kisha wakawapiga jamaa yake yote kwa mawe mpaka wakafa.
Ndio.
Wakawateketeza wote kwa moto. 26. Halafu wakarundika mawe mengi juu yake ambayo yako hadi leo.
Amen. Amen. Aya, sasa soma 6 6:19. 19 peke yake.
6:19 inasema, lakini fedha yote, dhahabu, vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Mwenyezi Mungu.
Ah, wachilia hapo. Aya, soma 24. Hapo hapo tu 24.
24.
Kisha
Kisha wakauchoma moto mji wa Yeriko na kila kitu kilichokuwako isipokuwa fedha, dhahabu, vyombo vya shaba na vya chuma, hivyo viliwekwa katika hazina ya nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Rudia tena hapo.
Kisha wakauchoma moto mji wa Yeriko na kila kitu
Ndio.
kilichokuwako, fedha, dhahabu, vyombo vya shaba na vya chuma, hivyo viliwekwa katika hazina ya nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Isipokuwa dhahabu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ni siku njema Bwana ametupatia tukaweze kuhubiri injili ya Bwana.
Ndio. Yes.
Na Bwana amekuleta siku ya leo, amekutoa mbali, amekufikisha hapa siku ya leo.
Yes. Ndio.
Ni wengi ambaye mlikuwa nao wakakuasha na wakaenda.
Ndio. Ndio.
We Mungu amekupatia uhai, ni siku yako ya kumsifu Bwana na kumuinua Bwana.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Ujumbe wangu siku ya leo ni Akani mwana wa Karmi, rudisha mali ya madhabahu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako, rudisha mali ya madhabahu.
Rudisha mali ya madhabahu.
Rudisha mali ya madhabahu.
Rudisha mali ya madhabahu.
Siku ya leo nataka kuongea na mtu aliye mahali hapa.
Ndio.
Kulikuwa ni wakati mmoja Waisraeli walikuwa na mtu alikuwa anaitwa Mose, na Mose alikuwa amewaongoza wakati aliwatoa katika nchi ambaye walikuwa wanateswa, na wakatoa pale kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na Mungu akawaahidi ya kwamba kuna mahali anawapeleka, na akawaambia ya kwamba mahali ninawapeleka, mahali pale kuna hazari na kuna nyama.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo yote Mungu akatimiza na akatenda, na hata tukaona wakivuka Jorodani, tukaona wakiingia Jericho, na ukuta wa Jericho ukaanguka.
Amen. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Wakati ukuta wa Jericho ulianguka, mahali pale kulikuwa na fedha, kulikuwa na mali mingi, kulikuwa na mbuzi, kulikuwa na ng'ombe, kulikuwa na watu, kulikuwa na wanyama na kulikuwa na fedha. Lakini Mungu alikuwa amewaahidi ile nchi, na akawaambia kwamba mtakapofika katika ile nchi yenu ambayo nitawapatia, mnaenda kubarikiwa, mnaenda kuinuliwa, mnaenda kutendewa.
Ndio.
Na kweli Mungu ni Mungu wa haki.
Ndio.
Kama siku ya leo Mungu amekuahidi mambo mengi.
Ndio.
Mungu amekuahidi kukubariki.
Ndio.
Mungu amekuahidi kukuinua. Na hakika Mungu si muongo.
Ndio.
Kama vile aliwaahidi Waisraeli, Waisraeli walitumainia Bwana, hata ingawa walikuwa wanafika mahali wanaona Mungu kama ameshindwa, lakini Mungu alihakikisha ya kwamba lazima watakapokea kile Mungu aliwaahidi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Hebu nipatie tu maji hapo. Siku ya leo kuna mambo Mungu amekuahidi katika huu ulimwengu ambaye uko na wewe, unaona kama Mungu amechelewa, unaona kama Mungu hajatenda. Kile ninataka kuambia siku ya leo, Mungu si muongo ndani ya maisha yako. Mungu anaenda kukutendea. Ikiwa Mungu aliongea mahali hapa kupitia kwa mtumishi wa Bwana na akakuahidi utaenda ng'ambo, akakuahidi utapata kazi, akakuahidi utapata mtoto, akakuahidi mzee atarudi, lazima Mungu atatimiza.
Yes. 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 Lazima.
Sikia, Mose hakufikisha Waisraeli, lakini Joshua akafikisha Waisraeli. Lakini nafurahia Joshua ni kwa sababu Joshua wakati wote alikuwa anakumbusha Waisraeli kile Mose aliwaambia Kutoka kwa Jehova.
Ndio.
Na wakati ule walifika pale, Mungu akawaahidi ya kwamba nchi ambayo mmefika kila kitu itakuwa ni yenu.
Yes.
Ndio.
Akawaambia kila kitu ya maadui wenu ambao walinyakua itakuja na irudi kwenye mikono yenu. Na ikafika wakati Mungu akawapatia nchi.
Yes.
Biblia inasema wakati walifika pale kukawa na mtu anaitwa Kani mwana wa Karmi.
Ndio.
Yule brother wakati alifika pale watu wote walichukua mali zao, lakini kuna kile Mungu alikuwa amewaambia, mtakapofika pale dhahabu na fedha mpeleke katika nyumba ya Bwana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walihaidiwa na Mungu ametimiza.
Ndio. Yes.
Mungu amewafikisha katika nchi.
Ndio.
Mungu amewalete katika zile baraka Mungu aliwaahidi.
Ndio.
Lakini pale ndio nataka kukuongea na wewe, kukawa na mtu anaitwa Karmi. Karmi alienda akachukua mali, akachukua iliyo ya Mungu, akachukua iliyo yake, na akachukua ile ilikuwa ya kuharibiwa.
Ndio.
Kwa sababu katika ile mji kuna watu walikuwa na abudu sanamu.
Ndio.
Kuna watu walikuwa na miungu zao.
Yes.
Mungu akawaambia kuna ile mtaangamiza na kuna ile mtapeleka katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati walifika pale, Mungu alikuwa amewaahidi kuangamiza miji iliyo mbele yao, na ilikuwa miji mingi ilikuwa imenyakuliwa. Lakini nataka kuongea na wewe siku ya leo, nikuambia kwamba kuna mambo Mungu amekuahidi, kuna mambo Mungu alikuambia atakutimizia.
Ndio. Ndio.
Lakini inaweza kuwa wewe kama Karmi. Karmi alifika mahali akasahau na mahali ametoka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anajua walikuwa katika utumwa, anajua walikuwa katika jangwa.
Ndio.
Wakivuka Jordani anaona, wakipitia mateso anaona, wakikosa chakula anaona, wakikosa mavazi anaona, wakivuka Jordani imefurika Mungu akitenda.
Ndio. anaona Ndio.
Lakini wakati alifika kwenye baraka zake akasahau na Jehova.
Yes.
Wow.
Haleluya.
Amen.
Akasahau na Mungu mahali amemtoa. Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasahau na mahali Mungu amemtoa.
Ndio.
Wakati watu walikuwa wananyakua, tamaa ikamuingia.
Ndio.
Tamaa ikaingia ndani yake.
Ndio.
Akaenda amejifisha.
Yes.
Akanyakua ile kilicho chake, akanyakua kile kilikuwa cha Mungu, akanyakua kile kilikuwa cha kuharibiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Safari akaona kama amefika. Watu huwa wanatolewa kwa shida, watu huwa wanatendewa, watu huwa wanabarikiwa, lakini wanaona wamefika.
Ndio.
Neno la Bwana ni Bwana yeye mwenyewe.
Amen.
Na siku ya leo unaweza kuwa wewe ndio Karmi. Siku ya leo inaweza kuwa ni wewe Mungu alikutoa kwa shida.
Ndio.
Inaweza kuwa ni wewe Mungu alikuwa na ahidi. Inaweza kuwa ni wewe Mungu ametembea na wewe safari yote, lakini ukafika mahali wakati ulifukishwa hii safari ya kwanza ukaona umefika. Ambia brother yako haujafika.
Haujafika.
Mwambie hata utajiri kikuja haujafika.
Sijafika.
Mwambie hata mali ikifika haujafika.
Haujafika.
Mwambie rudisha mali ya Mwenyezi Mungu.
Rudisha mali.
Mwambie rudisha mali ya Mwenyezi Mungu.
Mali ya Mwenyezi Mungu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karmi wakati aliiba akaenda na akanyamaza. Sitaki kupoteza muda kwa sababu ya masaa. Joshua ikafika wakati Jericho imeanguka na sasa wanaenda katika kuangamiza mji wa Ai. Haleluya.
Amen.
Wakati walikuwa wanaenda kuangamiza mji wa Ai, Joshua kama vile walifanya na Musa, wakatuma wapelelezi waende wakapeleleze mji wa Ai. Wakati Watu wakalete habari. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bishop ametuma watu wake, ametuma Reverend Kebiego, ametuma Reverend Mathenge, ametuma Reverend Geshoi, ametuma Reverend Mureithi, waende wakapeleleze nchi. Wakati walienda pale, Biblia inasema wakapata watu ni wadogo, wakakuja na habari kwa Joshua, wakaambia Joshua, mji hauna watu wengi, kwa hivyo hakuna haja utume watu wengi, kwa sababu wale watu ni wachache na tutawaangamiza.
Yes.
Wakati walilete habari,
Ndio.
Ndio.
wakati walilete habari, wakaletea Joshua. Joshua akasikia habari kama ile ilikuwa ya Kalebu na Joshua mwenyewe wakienda kupeleleza Jericho.
Ndio.
Ndio.
Sasa ametuma watu wakapeleleze Ai. Wakati walipeleleza Ai, wakalete ujumbe, na ujumbe ulikuwa sawa sawa.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ujumbe ulikuwa sawa sawa. Lakini shida iko hapa.
Yes.
Wakati Joshua alituma watu wakapigane, akatuma jeshi yake ikafika pale.
Ndio. Yes.
Biblia inasema wakati alituma watu kule wakaangamizwa na baadhi yao wakakufa.
Ndio.
We. Watu wa Joshua.
Na Mungu alikuwa amemwahidi anapokea.
Mji.
Mungu alikuwa amemwahidi
Ndio.
Tapokea mji.
anapokea ile nchi.
Ndio.
Yes.
Na sasa ametuma watu Jericho, walienda na wakaangamiza kama jinsi Mungu alivyosema, na akawaahidi ya kwamba sio Jericho peke yake, mtaangamiza miji.
Ndio.
Yes.
Amen.
Ya A.
Wakaenda wakafika Ai, wakaenda wakapeleleza, wakaleta habari, wakatuma watu, watu wakaangamizwa na wakauawa. Joshua akaenda mbele za Bwana, akavaa magunia, akavaa, akajikosa, akapiga magoti mbele za Bwana. Biblia inasema kuanzia asubuhi mpaka jioni, Joshua kazi yake ni kuteteza Mungu. Hey.
Amen.
Mtumishi wa Bwana alikuhudumia.
Ndio.
Wakati alikuhudumia, mazuri haikutendeka. Alikuhudumia, mzee akakupiga. Alikuhudumia, biashara ikaharibika. Shida sio mtumishi wa Bwana.
Eh?
Hey.
Shida sio mtumishi.
Tushikane mzuri.
Ndio.
Shida not the servant of God. Shida ni wewe.
Eh.
Akani, shida si Jehova.
Hapana.
Shida ni Akani.
Akani.
Mungu ameongea, ameongelesha mtumishi wake na amemwambia utashinda, lakini umeenda pale umeshindwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Umejaribu kama ngapi ukishindwa?
Uh-huh.
Ni bara shiga na ugeretie ukiremagwo. Mungu alikuahidi na Mungu si muongo,
Ndio. Yes.
Yes.
lakini wewe na Mungu wako mnapelekana na muda gani?
Yes.
Swali ni hiyo.
Akani, rudisha mali ya madhabahu.
Rudisha
Akani, rudisha mali ya madhabahu.
mali
Oh yes.
Yes. Akani mwana wa Karmi.
Rudisha mali ya madhabahu.
mali ya madhabahu.
Yes.
Angamiza kilicho kibaya.
Ndio.
Yes.
Joshua akainama kama vile mtumishi wa Bwana, wakati unakuja hapa unamwambia haijatendeka, haijatimia, anaenda mbele za Bwana na kilio, anaenda mbele za Bwana akitetesha Mungu, kwa nini huyu mama hapati mtoto? Kwa nini huyu mama ndoa yake haijarudi? Kwa nini huyu dada hajaenda ng'ambo? Kwa nini huyu dada bwana hajaolewa? Shida sio mtumishi wa Bwana, shida ni wewe.
Amen.
Yes.
Merciful God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akani alinyakua na akaweka na akafisha.
Ndio. Yes. Ndio.
Joshua akaambiwa na Mungu, Joshua, unafanya nini?
Ndio.
Akapata Joshua analia. Akimwira Joshua, tiga ũrimũ ũkĩra. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Akamwambia Joshua, amuka, tiga ũrimũ.
Amuka.
Washa ujinga Joshua, amuka. Unalia nini?
Unalia nini?
Joshua akaambiwa na Mungu, unatetesa nani? Unalia nini? Kwa nini unajisumbua? Joshua Mungu akampata pale akamwambia amuka. Akamuuliza Joshua, kwa nini unalia? Kwa nini unauliza maswali mingi? Akamwambia, nyinyi Waisraeli mumenikosea.
Ndio.
Wakati alisema hivyo, Joshua katika moyo wake akauliza, ni wapi tumekosea Mungu? Mungu akamwambia, ebu ita kila kabila ya Israeli, uite mtu mmoja baada ya mwingine. Akaita Mkikuyu, akaita Mumeru, akaita Mjaluo, akaita Mkisii, akaita Kalenjini, akaita Mkamba, akaita wewe uko hapa na Masai na mwingine, akawaita wote. Mungu akamwambia, nataka uwaeke wakfu. Wakati aliwaita, akaita mmoja mmoja. Wakati walikuwa wanapita mbele yake, wakipita wakipita wakipita, wakati anaongea na hao watu, Mungu amuongeleshi. Haleluya.
Amen.
Lakini akafika mahali Akani alikuwa wakalimi. Wakati alifika kwa Akani, hey, akamuuliza Akani,
Akani,
Aje.
niaje? Akasema sawa. Akamuuliza Akani, nataka utukuse Mungu wako. Akamwambia, nataka utukuse Mungu
Uh-huh.
Mungu wako.
Wako.
nataka upati. Tena akamwambia, soma Biblia mzuri. Akamwambia, nataka upatie Mungu wako utukufu. Joshua, wote walipita. Wakalenjini wakapita, Wakikuyu wakapita, Wameru wakapita, Wajaluo wakapita, Waluhya wakapita, Wamasai wakapita, Waturkana wakafika. Wakati alifika kwa Akani, akamuuliza Akani, nataka utukuze Mungu wako, nataka upatie utukufu. Akamuuliza Akani, nataka uniambie ukweli wa mambo. Ukweli
wa mambo.
Mambo.
Akani akajua sasa hapa kimeumana, akajua hapa nimejulikana. Hata wewe leo unajulikana. Kutoka corona ianze haujawahi, kuna mali ya Mungu ulishukua, kuna fungu la ulishukua, kuna ulishukua yako na ukachukua ya Mungu.
Ndio. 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 Yes.
Yes.
Akani akasema, wakati tuliingia Jericho, wakati tuliingia wapi?
Jericho.
Jericho.
Nataka tuhubiri na wewe. Wakati tuliingia wapi?
Jericho.
Jericho.
Wakati tuliingia Jericho, niliona hizi fedha ni mzuri, nikaona dhahabu ni mzuri, nikaona kabuti ni mzuri.
Aha. Ndio. Ndio. Yes.
Hey.
Hata nguo.
Uh-huh.
Hata mavazi nikaona ni mzuri.
Uh-huh.
Nikashukua yangu na ya Mungu na ya kuharibiwa.
Yes.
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 Akani, Akani, simuniitike.
Yeah.
Akani,
Akani.
Akani, nataka upatie Mungu utukufu. Wewe ni Akani, naongea na wewe na kwa sababu unajua kile umefanya. Sikia, aliambiwa apatie Mungu utukufu. Hata wewe siku ya leo patia Mungu utukufu.
Amen.
Yes.
Korwo ndĩrahunjia ngiugaga Ngai nĩ aroka, mũngĩũkĩrĩte inyuothe. No gĩkĩ nĩkĩo Ngai aheire, anjĩra ndĩmũhunjĩrie, na nĩkĩo ndĩramũhunjĩria. Hii ndio Mungu amenipatia niwahubirie, kwa sababu Mungu ameona Wakani ndani ya Jesus Winner.
Ndio.
Mumeteteza Mungu mara mingi, mumelilia Mungu siku mingi. Ni mara ngapi Mungu amekuvukisha? Ni mara ngapi Mungu amekupatia mamilioni? Ni mara ngapi Mungu amekupatia kazi? Ni mara ngapi Mungu amesimama na wewe?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini wewe ukule yako na ukule ya Mungu?
Yes.
Akani akaambia Joshua, Joshua, mimi nilienda nikachukua ya Mungu na nikachukua yangu na nikachukua ya kuharibiwa, nikainyakua, nikaenda kwa hema yangu, yani kwa nyumba yangu, nikachimba shimo, nikaenda nikafunika pale, ndio mtu asijue. Joshua akaambia watu wake, endeni kwa Akani, mkimbie muende kwa nyumba yake, mahali ametuambia muende mulete hizo fedha na dhahabu na kila kitu amefunika pale, mulete hapa kwa nyumba ya Jehova.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Joshua pale, wakati pesa inakimbiliwa, wakati fedha inakimbiliwa, wakati kabuti inakimbiliwa, ile kabuti ninaona ilikuwa ya mshawi. Ninaona ile kabuti haikuwa kabuti ya kuleta utukufu.
Yes.
Alichanganya mali yake na mali ya washawi na mali ya waganga akaweka pamoja. Joshua akamuuliza Akani, kwa nini ukubali Mungu atuangamize? Kwa nini ukubali Mungu atuashirie? Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Uko hapa siku ya leo, umekuwa ukitetesha mtumishi wa Bwana, umekuwa ukitetesha Bwana.
Ndio.
Wewe umejaribu, Mungu alikuahidi ndoa itarudi, lakini haijai kurudi mpaka wa leo.
Ndio. Ndio.
Alikuahidi utaenda ng'ambo, lakini ng'ambo haujaienda.
Yes. Ndio.
Alikuahidi utaenda China, utaenda nchi za nje kuleta mali, mpaka wa leo haujawahi ingia ndege.
Yes. Ndio. Ndio.
Mm-hmm.
Alikuahidi atakupatia gari, mpaka wa leo haujawahi pokea.
Mm.
Ndio.
Ndio, Mungu alikuwa amekubariki, Mungu alikuwa amekuinua, Mungu alikuwa amekupatia mali.
Yes.
Jiulize, hiyo mali ilienda wapi? Hiyo kazi Mungu alikuahidi ilienda wapi? Hiyo biashara yako ilienda wapi? Hiyo kazi yako ilienda wapi? Haleluya.
Amen.
Amen.
Akani hakuangalia zile vita Mungu atawapigania. Aliona tu kwa sababu amepokea Jericho, akaona wamefika. Na ajui kuna miji walikuwa wameahidiwa watainyakua.
Amen. Amen.
Umeahidiwa baraka mingi, umeahidiwa mambo makubwa,
Ndio.
Mm.
Ndio.
lakini ukasahau na mahali Mungu amekufikisha.
Yes.
Akani akaona koti na fedha na dhahabu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Safari Mungu alikupigania, Mungu alisimama na wewe, lakini wakati ulinyakua baraka kubwa ukaona hiyo hauwezi tolea Mungu na ubaki na yako.
Ndio.
Tamaa ikaua Akani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Tamaa ikaangamiza Akani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Bwana analilia Mungu, anamwambia Mungu, kumbuka huyu mzee wa kanisa, kumbuka huyu mama wa kanisa, kumbuka huyu Asha, kumbuka huyu mshirika. Ha.
Amen.
Yes.
Lakini Mungu wakati anatazama, anaona kuna kitu kimeshukuliwa.
Ndio.
Yes.
Kuna kitu kimeshukuliwa.
Yes.
Na Akani.
Ndio, Joshua hana shida. Joshua kulilia Mungu haina shida. Amepiga magoti, analilia Jehova, anainama chini, analilia Jehova kwa ajili ya Waisraeli, analilia watoto wake. Mtumishi wa Bwana.
Tumekukosea wapi? Ni wapi Baba tumekukosea? Naye Mungu ameona kilio ya mtumishi wake, anamwambia mtumishi, amuka usilie tena, amuka, shida si wewe.
Ndio.
Haleluya.
Shida ni Akani.
Hallelujah.
Akamwambia shida ni Waisraeli.
Yes.
Inaweza kuwa Mungu alikubariki, Mungu alikupatia nchi, Mungu alikupatia mali, lakini ukasahau, ukachukua yako na ya Mungu.
Yes.
Dada yako, ndugu yako, umekuwa ukililia Jehova, Mungu afungue njia ya ng'ambo, Mungu afungue ndoa, ndoa yako irudi. Shida sio mtumishi, rudisha mali ya madhabahu.
Amen.
Cokia indo cia kigongona.
Yes. Yes.
Unaweza kuwa hauko hapa,
Yes.
ulikuwa unasimama na kazi ya Bwana, ulikuwa unatoa fungu la kumi, lakini wakati ilifika mamilioni ukaona umetosheka, ukasahau na shida kule umetoka, ukasahau na kule Mungu amekutoa.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka kukuambia siku ya leo, mtumishi wa Bwana ana shida. Mungu akamwambia inuka usilie tena. Shida ni watoto wako.
Yes, Joshua amuka.
Joshua amuka, Joshua inuka,
Yes.
Yes.
Ndio.
usilie tena.
Yes.
Shida si wewe, shida ni Waisraeli.
Wakiongozwa na Akani.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sijui ni akina Akani wangapi wako Jesus Winner siku ya leo.
Ndio.
Sijui ni wangapi walitoka kwa shida. Akani walikuwa Misri wakifanya kazi gumu gumu, walikuwa wanateswa. Akafika mahali akaona wamenyakua ishi, akasahau, akachukua ya Mungu na akachukua yake. Sijui ni wangapi wamekula ya Mungu. Sijui ni wangapi wanalilia Jehova siku ya leo, wanateteza Mungu,
Ndio.
Ndio.
lakini walikula mali ya Mungu na wakakula yao. Tunalilia Mungu, tunalilia Jehova,
Oh yes. Ndio.
Ndio.
tunamwambia Mungu, sijawahi pata kazi.
Yes. Yes.
Mtumishi wa Bwana aliongea na mimi akaniambia mzee atarudi. Biashara yako, nilikuwa na biashara kubwa, nilikuwa na biashara ya mamilioni, nikafika mahali nikasahau mahali Mungu amenitoa, nikaanza kukula yako na nikakula ya Mungu. Tuko hapa, sikatai, tunataka kwenda ng'ambo, tunataka kuolewa, tunataka kuoa, tunataka kwenda China, tunataka kwenda India, tunataka kwenda Amerika. Shida sio mtumishi wa Bwana.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, wakati Akani mali ililetwa, akakuja na watu yao, ng'ombe ikaletwa, kwa sababu wale walitumwa waliambiwa endeni mulete kila kitu alikuwa amenyakua. Biblia inasema wakalete fedha, wakalete dhahabu, wakalete mbuzi, wakalete ng'ombe, wakalete watu wao. Pale pale Mungu alikuwa amewaahidi wakiingia Jericho, yeyote atakayegusa kile kilicho cha madhabahu Na kile kilicho cha kuangamizwa hata yeye ataangamizwa.
Amen.
Ndio.
Wale watu wakati walinyakua mali ya madhabahu ikapelekwa kwa madhabahu ya kuangamizwa, ikaangamizwa pamoja na Akani. My brother, my sister,
Ndio.
Yes.
inaweza kuwa wewe ndio Akani siku ya leo. Mungu ametuahidi kupigana Jericho, kupigana Ai na kupigana miji ingine.
Ndio.
Biblia inasema Akani akauawa na akapigwa na mawe, na mahali pale mawe ikabaki pale mpaka wa leo.
Yes. Yes.
Na kutoka hapo Biblia inasema Joshua akatuma watu mara ingine.
Yes.
Wakati aliwatuma Ai, wakaenda wakarudi na ushindi.
Amen.
Biblia inasema wakati walifika pale Ai, wale watu walitumwa wakaambiwa, mkifika pale mjifanye kama mnakimbia maadui zenu. Na maadui wakawafuata. Wakati waliwafuata, kumbe nyuma yao kulikuwa na watu wengine, nao wakaangamiza maadui.
Amen.
Amen. Amen.
Nataka kusema nini?
Yes.
Hii vita hatujafika. Usione kama umefika.
Ndio.
Usione kama umefika mahali baraka zako unataka zifike.
Ndio. Ni kweli.
Ndio.
Ni kweli.
Wage indo ndukauge niwe. Usiseme ni nguvu yako, usiseme ni uwezo wako. Wakati mali ya Mungu ilirudishwa, Biblia inasema waliangamiza mji moja, mbili, tatu, 10, 15, 20, 30, nafikiri 30 na kitu. Hebu nikuambie ni wapi saa hii ndio ujue vita bado hujapigana, na vita utapigana. Sawa sawa.
Amen.
Nataka kukuonyesha wakati utarudisha mali ya Mungu, zile vita zote ziko mbele zako, na maadui ambao wako mbele zako wataenda wakiangamia moja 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 moja. Na Biblia inasema kutoka hapo wakati Joshua waliangamiza na mali ya Mungu ikarudishwa na wakaangamiza ile ilikuwa ya kuangamizwa, Biblia inasema kutoka hapo Joshua hakuna mji mwingine watu wake waliuawa.
Amen.
Hakuna mahali ingine alishindwa vita. Na kuambia siku ya leo, ukirudisha mali ya madhabahu hakuna vita itakushinda.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna vita itakuweza. Reverend Mathenge, nisomee 12, Joshua 12 24b.
Yes.
Joshua 12 24b.
Hapana.
Ndio nikuambie, sikia kitu kidogo tu, kitu kidogo, kitu kidogo, niangalie, wachana Biblia.
Kidogo.
Mathenge, Reverend Mathenge atakusomea. Sikia hapa, kitu kidogo tu, kitu kidogo
Kidogo.
Kidogo.
inaweza fanya ukose kufika destiny yako. Kitu kidogo unaweza fanya na ifanye upigane kwa maadui wako. Unaweza kuwa ulikuwa na vita mbele yako, ulikuwa na vita mbele yako, lakini wakati utarudisha ya madhabahu, kila vita utakapoenda, kila ufalme utasimama mbele yako, lazima utaanguka.
Amen.
Amen.
Hebu soma.
Jumuiya ya wafalme hao ni 31.
Soma, rudia kidogo, sauti yako haisikiki mzuri.
Jumuiya ya wafalme hao ni 31. Ni
Jumuiya, jumuiya.
Hii inasema wafalme jumla yao ilikuwa 31.
Good. Good.
Ndio inaongea kama yako. Miji ambayo wafalme ambao walikuwa mbele yao, hata Joshua mwenyewe Biblia inasema hakumaliza kuangamiza wengine.
Ndio.
Kwa sababu uzee, sikia, alianza akiwa kijana, akapiga Jericho, akapiga Ai, akapiga wakina Midiani, akapigana vita mpaka ikafika mahali Biblia inasema Joshua akazeeka.
Ndio.
Akafika wakati wake wa kuondoka. Lakini nafurahia Mungu kwa sababu wakati wa Joshua alipiga wafalme 31.
Amen.
Na akaambia Waisraeli, sababu wakati wangu umefika wa kuondoka, zile nchi hamjapigana nazo. Ndio hapo waliambiwa msiende kuoa hao watu ama wawe watu wenu, msiabudu miungu yao, kwa sababu Joshua, Mungu alimpigania mpaka mwisho. Naona safari ilikuwa mzuri.
Ndio.
Na Mungu alikuwa amewaahidi, na Mungu akawaambia mtapigana. Na safari ikawa kuna mtu mmoja alifanya Waisraeli wasipigane Jeri, wasipigane Ai.
Yes. Yes.
Wakati alichukua mali ya madhabahu akafanya safari ya Waisraeli iwe ngumu. Unaweza kuwa hapo wewe ndiye umefanya safari yako iwe ngumu.
Ndio.
Inaweza kuwa wewe ndiye umefanya biashara ianguke.
Yes.
Wewe inaweza kufanya wewe ndiye umefanya usipate mtoto. Mungu aliahidi Joshua, na berani alikuwa ameahidi Musa, na akaambia Musa, yale yote Mungu ameniambia ukisikia, Mungu lazima Mungu atahakikisha itatendeka. Lakini kukawa na mtu sijui aliona mali ni mingi, akaona ni mamilioni ya pesa, kwa sababu Biblia inasema ilikuwa dhahabu na fedha, ingine ni ya silver, sijui ni mashilingi ya 20 ama ni gani, lakini wakanyakua. Unaweza kuwa uko hapa, Mungu alikupatia milioni, na ile milioni Mungu alikuwa anataka 100, lakini ukaona hii 100 ni mingi, ukaenda ukafisha pamoja na yako.
Kwa account.
Ukaenda kwa akaunti ukafisha. Wengine wakasema kuna corona, wacha nifishe, tunaweza kosa ya kukula. Ukaenda ukafisha mpaka ya Mungu. Rudisha mali ya madhabahu.
Yes.
Amen.
Ndio, ndio.
Haleluya. Wacha kutetesha mtumishi wa Bwana. Unapanga laini hapa, unahudumia moja moja, mpaka mtumishi anasema sitaki story. Anasema pastor, bado uliniahidi mzee atarudi na hajarudi. Mwingine anakuja, pastor, uliniambia nitaenda ng'ambo, sitaenda ng'ambo. Pastor, biashara yangu ambayo uliniombea iliisha. Shida. Nafurahi. Sade akasimamisha ule kijana. Kijana akaenda akanyakua, naye akaambiwa ulishukua kitu haikuwa ya Mungu ikakukula. Sasa wewe uko hapa unafanya usherati, unachukua bibi za wenyewe, unafanya mambo haifai. Hata wewe ondoa kilicho kibaya ndio ubarikiwe.
Yes. Oh yes.
Amen.
Amen. Amen.
Yes.
Washa usherati. Joshua akaambia Akani, leo nataka utukuze Bwana.
Yes.
Wewe uko hapa siku ya leo, sijui kama unatukuza Bwana.
Ndio. Yes.
Umechukua bibi ya mtu, rudisha huyo bibi ya mtu.
Yes.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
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 Washiria mzee wa mwenyewe ndio Mungu akubariki.
Yes. Yes.
Ndio.
Washa kuteteza mtumishi wa Bwana. Mtumishi ana shida, mtumishi usilie tena, inuka na ukule.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wazee, shida sio mtumishi wa Bwana, shida ni nyinyi wamama na ushers.
Yes.
Shida sio Jehova, shida ni nyinyi. Rudisha mali ya madhabahu.
Yes.
Amen.
Tũrĩte gĩa kĩgongona no nginya tũcokie ũmũthĩ nĩgetha Ngai atũrathime.
Yes.
Kila tumekula ya Jehova lazima siku ya leo tukarudishe, ndiyo Jehova atupiganie.
Amen.
Amen.
Ikiwa kuna mchawi kwenyu, ikiwa kuna mganga kwenyu, ikiwa kuna watu wanakupiga, wanakataa maisha yako iendelee, nataka kukuambia suluhisho, rudisha mali ya madhabahu.
Amen.
Ndio.
Yes.
Indo cia kĩgongona.
Si mimi nimesema. Akani alikuwa na Joshua, wakivuka bahari wako na yeye, wakivuka Jorodani wako na yeye, wakienda jangwani walikuwa na yeye, wakiingia Jericho wako na yeye. Lakini nabii wa Bwana hakuwa na shida, akaenda mbele za Bwana kwa sababu aliona watoto wake hawabarikiwi, akaona watu wake hakuna kizuri kinatendeka, akaenda akapiga magoti mbele za Bwana. Wakati anamulilia Bwana siku ya leo, Joshua wa siku ya leo anaambiwa, Joshua, washa kulia tena, simama.
Amen.
Akaambiwa shida si wewe, shida ni Waisraeli.
Amen.
Na indo cia kĩgongona. Mali ya madhabahu.
Mali ya madhabahu, mali ya madhabahu. Ambia jirani yako, mali ya madhabahu
Mali ya madhabahu.
Mali ya madhabahu.
lazima tutarudisha.
Lazima turudishe.
Muulize umekula ngapi?
Umekula ngapi? Pastor Raphael.
Eh.
Ulete cigana?
Pastor Kebiogo, umekula ngapi? Reverend Muraithi, umekula ngapi?
Yes.
Pastor Geshoi, umekula ngapi? Reverend Mathenge, umekula ngapi?
Pastor Mwai.
Pastor Moi, umekula ngapi?
Niĩ ndirĩ thirĩ.
Reverend Raphael, umekula ngapi? Shida sio Joshua, shida ni sisi.
Yes.
Amen.
Hey.
Yes.
Shida ni sisi.
Ni sisi. Yes.
Tunataka tubarikiwe, tunataka kwenda ng'ambo, tunataka kuolewa, tunataka Mungu atuinue, tunataka tuende mahali Mungu ametaka tuende.
Yes. Yes.
Haujafika mama, mzee haujafika, my sister haujafika.
Yes. Yes.
Hiyo kidogo uko naye ni kidogo sana. Ile mingi Mungu amekuahidi ndio iko mbele yako, lakini sasa rudisha mali ya madhabahu.
Kabisa. Yes. Yes. Oh yes.
Amen.
Indo cia kĩgongona nĩ iraria, mali ya madhabahu inaongea.
Inateta, inateta.
Yes.
Mali
Ya madhabahu.
ndio ujue inaongea. Wakati kabila yote ilipita pale, ilipita, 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 kufika kwa Akani alimwambia, brother, nataka utukuze Mungu. Brother, nataka upatie Mungu utukufu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Moishi akeumbura atari muingate.
Kwanza alimuita mwanangu. Akaa ni mwanangu, tukuza Mungu.
Akani mwana wa Karmi akasema hata kabla Joshua amalizie, ameambiwa tu, brother, patia Mungu utukufu.
Eh. Uh-huh. Yes.
Sister, patia Mungu utukufu. Wakaanza kuongea kama saa hii mawazo yako unarudisha nyuma, unaona nilikuwa na mamilioni, banki yangu ilikuwa inaingia mamilioni, nilikuwa naingiza kwa siku milioni, nilikuwa naingiza milioni 5, nilikuwa naingiza milioni 20, mwaka ukiisha nilikuwa about 50 million. Saa hii iko wapi? Rudisha mali ya madhabahu.
Yes.
Mungu ana shida. Hata wakati Karmi alisema mahali amefisha kwa nyumba yake, hata hakwenda, alitumana akasema, siko mahali fulani, nimeshibia kwa nyumba yangu, hapo chini ya kitanda, hapo ndio nimeweka, chini ya mattress, chini ya mattress hapo nimeweka mamilioni, nimeifunika hapo. Hiyo sio yako, rudisha kwa madhabahu.
Uh-huh.
Banki fulani.
Wakati alirudisha Waisraeli kutoka hapo, wakaenda wakipiga maadui zao, 1, 2, 3, 10, 25, 31. Kutoka leo, kutoka leo, kutoka leo, uko tayari?
Ndio. Ndio.
Uko tayari kutembea na huyu Mungu? Uko tayari kusimama na huyu Mungu? Uko tayari mwende na huyu Jehova? Uko tayari Mungu akupiganie maadui wako? Uko tayari Mungu aondoe washai wako? Uko tayari Mungu akuondolee wale wanakupiga? Ansa ndio hii, rudisha mali ya madhabahu.
Yes.
Ukirudisha mali ya madhabahu, Akani alizuia kwenda mbali. Mungu alikuwa amewaahidi na akawaambia, ukisoma kibiblia mzuri, kabla Joshua akufe alikuwa amegawanya kila mtu mahali yake. Hata Kalebu mwenyewe ambaye alisahau na mahali alikuwa ametoka, na wakaachia Joshua ufalme, na yeye ndiye angekuwa mfalme, kwa sababu Kalebu ndio alikuwa na Musa hapa kwa hapa. Lakini wakati ule Mungu alikuwa amempatia mahali pake, na kila mtu alikuwa amegawiwa, na wale hakugawiwa, Biblia inasema wakati walinyakua hizo nchi zote, kila mmoja alikuwa anapatiwa mahali pake.
Ehe.
Anaambiwa hapa ni kwa huyu, hapa ni kwa Yuda, hapa ni kwa Benjamini, hapa ni kwa fulani, hapa ni kwa fulani, hapa ni kwa fulani, hapa ni kwa fulani.
Yes.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa
Amen.
Amen.
hivyo Mungu ako na mali mingi. Mungu ako na mali yake na ako tayari kupatia wale watasimama kadri na mapenzi yake. Ako tayari na wale wako tayari kuangamiza ya kuangamizwa. Ako tayari kutembea na wale wako tayari kurudisha ya madhabahu.
Yes.
Hakuna shida. Hata wewe umeahidiwa. Na Mungu amekuahidi mambo mingi sana hapa. Na amekuahidi mingi, hata unaandika usiku na mchana, unasema hii ilitimia, hii haijatimia, hii ilitimia, hii haijatimia. Lakini wakati ya kwanza ilitimia, ulikumbuka madhabahu. Wakati ulifanya kazi, hata hiyo unafanya, hiyo kazi ya nyumba, hiyo kazi ya duka, hiyo kazi ya soko, hiyo kazi ya duthi, hiyo kazi ya taksi, hiyo kazi ya mushaga, hiyo kazi ya kakoto, hiyo kazi ya kuuza maguo, hiyo kazi ya kuuza nyanya, hiyo kazi ya kuuza kitunguu, hiyo kazi yote unafanya, ulikumbuka madhabahu. Ujumbe wangu siku ya leo ni kanisa na watu wa Mungu warudishe mali iliyo ya madhabahu.
Oh yes.
Kwa sababu Joshua wakati alifika kwa Akani alimwambia tukuze Bwana, na akajua hakika dhamiri yako hainitanganyi, wewe ndio umetenda. Hakuuliza wengine, hakuambia wengine watukuze Mungu, hakuambia wengine umekula umefanya. Alifika kwa Akani akamwambia Akani, tukuza Mungu wa mbinguni, mpatie sifa Mungu wa mbinguni. Madhabahu ikaongea na kuambia mali ya madhabahu, hata ukienda wapi, uende ng'ambo, uende wapi, mali ya madhabahu ikiwa ulitoa kwa madhabahu lazima itarudi kwa madhabahu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kurudisha mali ya madhabahu? Wangapi wako tayari? Nataka ikiwa wewe unajua wewe haujafanya kama Akani, hebu kwanza weka mikono chini. Uko kwa hii kanisa na unajua wewe haujafanya kama Akani, haujafanya kama Akani, inua mkono juu.
Tutikahenanie.
Inua mkono ikiwa uko 100% haujawahi kula ya madhabahu.
Tutikiaga gathirĩ.
Ikiwa haujawahi kula ya madhabahu, inua mkono juu.
Mmoja ameinua pale.
Ako wapi? Hebu simama nikuone. Mungu akubariki. Mungu akuinue. Haya. Wangapi wamekula? Sisemi yako. Sina shida na yako. No. Sina shida na yako. Hata Mungu hakuwa na shida na yake. Alikuwa na haja na ile ya kuangamizwa iangamizwe, na ile ya madhabahu irudi kwa madhabahu. Wangapi wamekula ya madhabahu? Wangapi wamefisha ya madhabahu?
Tutiagite we.
Sitaki mkono hivi, nataka straight.
Tutiagite. Tutiagite ciĩkuo.
Straight.
Ona kũrũgama nĩkuo twagire kũrũgama.
Thank you. Joshua, Mungu amekuambia inuka.
Reke njũkĩre.
Inuka.
Ndirĩ na thĩna.
Usilie tena. Shida si wewe, shida ni Waisraeli.
Nĩmekũrehe indo. Nĩmekũrehe indo.
Mimi nasema sitaki kuongea, sitaki kusema nini, lakini neno limeongea. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu nakuja mbele zako mtakatifu wa takatifu. Wewe ndiye baba yetu na Mungu wetu na hakuna Mungu aliye kama wewe. Ninaombea kila mmoja aliye mahali hapa Jehova. Baba, tumekula ya madhabahu Jehova, tumekula yetu na tumekula ambaye siyo yetu. Baba, tunaomba siku ya leo Jehova, wakati Baba tunaenda kurudisha ya madhabahu, Baba ukasimame nasi na ukatupigania vita zote. Tumejaribu vita mingi lakini Baba tunashindwa. Tumeenda Baba mambo, tunajaribu mambo mengi lakini yote inaharibika. Tunajaribu biashara zikianguka, tunajaribu kuwa na ng'ambo inashindikana, tunajaribu ndoa mambo haiendelei, lakini siku ya leo tumesikia neno lako ya kwamba turudishe ya madhabahu, na tukirudisha ya madhabahu vita zote tutaenda kupigana na ushindi utapatikana. Naombea kila mmoja ameinua sadaka na fungu la kumi. Baba ukambariki, Baba ukamtende mema, ukampanue, ukambariki na ukamtende mema, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Wewe Amen.
Amen. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka nikuambie tena, tusindi kuombea nchi yetu, tukatae roho ya uaji, tukatae mambo ya calamity, tuombee nchi yetu ikaweza kupona na Mungu akaweza kuibariki katika jina la Yesu Kristo. Na naamini Mungu atakutubariki na kututenda mema. Tena nimekukaribisha hapa kwetu kanisani Jumanne na Jumatano tuko na huduma kuanzia saa 1. Hiyo ni service ya kwanza. Service ya pili ni kuanzia saa 4, na ukikuja Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena ukitaka kutuma prayer line au kutuma sadaka yako au fungu lako la 10, utatumia namba zifuatazo ni 0722 26 63 13 au 0722 61 59 90. Na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme, mahali pote alipo Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na Baba azidi kumtenda mema. Inua watoto wako Mfalme, inua jamii ambao Mfalme wanapitia mazito, wanapitia magumu, wengine wanapagawa na mapepo, wengine wana kazi, wengine Baba Mfalme maisha imeharibika. Mungu wa Israeli, tunaombea magereza zetu, kuna watu wamewekwa mahali pale hawana hatia Baba, kuna wamama wanalia wana watoto Baba uko wakumbuka, kuna wajane na kuna yatima Baba, wote uko wakumbuka Baba, uko watenda mema. Ponya nchi yetu, tumekataa roho ya uaji, the spirit of calamity, the spirit of Baba Mfalme ambaye inaangamiza watu wetu Baba, tumeikataa Baba. Ponya nchi yetu na Baba utende mema. Tembelea wale wote wagonjwa mahospitalini Baba, tembea mahospitali yote, tembea manyumbani, wale wako manyumbani wamegojeka Baba, ukaweza kuwaponya na kuwatenda mema. Mungu ukitenda haya yote, sifa na utukufu zote Baba zitakurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye. Shalom shalom. Amen.
Sifa.